Weka mkono juu. Nitikie tuimbe pamoja nao kidogo. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana? Nitamtolea Bwana. Ila roho ya shukrani, ila roho wa shukrani. Imba zawadi, zawadi gani mimi nitamtolea Bwana, nitamtolea Bwana. Ila roho ya shukrani, ila roho wa shukrani. Pokea, pokea sifa hizi tena tena, zibariki. Pokea, pokea tena tena, ziba. Pokea, pokea tena tena. Weka mkono wako juu, sema asante Yesu. Baba, mimi nashukuru kwa msaada wako niliouona ndani ya maisha yangu kuanzia mwanzo wa mwaka hadi leo Baba, kuanzia mwanzo wa semene hadi leo umenilisha. Leo tunakuwa mu 290e jour ya hii mwaka. Baba, haukuniacha. 289 jours ulinikulisha, ulinivika, ulinipa afya, umeniponya, umeniokoa, ulipigana vita nilivyoviona na vile nisivyoviona. Sababu ya hiyo Baba nakushukuru. Pia nimeona mbele za Bwana, mshukuru Baba. Tunakia mbele yako kushukuru, tunakia mbele yako kusema asante kwa yenye umefanya maisha yetu tangu mwanzo wa mwaka hadi leo. Baba, tumeona msaada wako ndani ya maisha yetu, tumeona afya uliotupatia katika miili yetu, tumeona uzima uliotupatia katika miili yetu. Bwana, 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 tumeona msaada wako katika maisha yetu, tumeona neema yako katika maisha yetu, tumeona nguvu zako katika maisha yetu, tumeona neema yako katika maisha yetu. Tuliona msamaha wa dhambi, tulipata msamaha wa dhambi, tunashukuru. Tulipata msamaha wa dhambi, tunashukuru. Tuliishi wema wako tangu mwanzo wa mwaka hadi leo Bwana, tunasema asante Baba. Tunajaa shukrani mbele yako Baba, tunajaa shukrani mbele yako. We Mungu wa maisha yetu, we Mungu unayejua kutulinda, we Mungu unayejua kutuchunga, we Mungu tupae uzima, we Mungu usiyetuacha wala kutupungukia, we njo Mungu haujawahi kutuacha wala kutupungukia. Kwa vyovyote vile unaendelea kuwa msaada kwetu, umekuwa msaada wa maisha yetu, umekuwa wokovu wa maisha yetu, umekuwa baraka zetu, umekuwa nguvu zetu, umekuwa kila kitu maisha yetu. Baba, tulikutumaini, hata sasa hujatuacha, hata sasa umekuwa msaada wetu, hata sasa umekuwa wokovu wetu, hata sasa wewe umekuwa msaada wetu. Tumeuona msaada wako tangu mwanzo wa mwaka hadi leo. Hauko unatuacha, hauko unatupungukia, uko unatushika mkono, uko unatutia nguvu, uko unatuwezesha. Neema yako Bwana nimeiona, ulinzi wako Bwana nimeuona, uchungaji wako mwema nimeuona, baraka zako tumeziona tangu mwanzo wa mwaka. We Njole Mungu uliyetulisha, wewe njole Mungu uliyetuvika, wewe njole Mungu uliyeshughulika na maisha yetu usiku na mchana. Utukufu ni wako, heshima ni zako, shukrani ni zako, sababu ya matendo yako makubwa. Hakika Bwana tumeona wema wako, hakika Bwana tumeona matendo yako, hakika Bwana tumeona ulinzi wako, hakika Bwana tumeona uchungaji wako mwema tangu mwanzo wa mwaka. Baba, asante kwa pumzi. Baba, asante kwa afya. Baba, asante kwa baraka zote. Asante kwa neema nimeipata mbele yako Bwana kufika tarehe ya leo. Wewe ndio ule Mungu mwenyewe ulishughulika na kukula yetu. Wewe ndio ule Mungu mwenye ulishughulika na kuvala yetu. Wewe ndio ule Mungu mwenye ulishughulika na kuvala kwetu. Wewe ndio ule Mungu mwenye ulishughulika na kukula yetu. Wewe ndio ule Mungu mwenye ulishughulika na kuvala yetu. Wewe ndio ule Mungu ulishughulika na maisha yetu. Tunaishi juu yako, tuko tulivyo sababu yako. Wewe ndio Mungu unastahili sifa. Pokea sifa hizi Bwana, pokea shukrani hizi Bwana, pokea utukufu Bwana. Baba, tunashukuru umelinda watoto wetu tangu mwanzo wa mwaka hadi leo. Umelinda nyumba zetu tangu mwanzo wa mwaka hadi leo. Jina lako libarikiwe na lipewe sifa. Baba, tunashukuru kwa msaada wako. Baba, tunashukuru kwa msaada wako, kwa jina la Yesu. Amen. Weka mkono juu, sema asante Yesu. Baba, mimi nashukuru. Mie ule mwenye ulisaidia, mie ule mwenye niliona msaada wako ndani ya maisha yangu tangu mwanzo wa mwaka hadi tarehe ya leo. Baba, mimi nakushukuru kuniokoa. Mimi nakushukuru kwa baraka zote umeziachilia maisha yangu tangu mwanzo wa mwaka hadi leo, kwa jina la Yesu. Amen. Shangilia Yesu. Kamata Biblia yako, tunasoma neno la Mungu. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi ya 71 mstari wa kwanza hadi wa pili. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hivi: nitainua macho yangu niangalie milima, msaada wangu watoka wapi? Sema msaada wangu watoka wapi? Sema msaada wangu watoka wapi? Dada pale, wewe ndio ikale pale. Huyu alikia mbele, mkamtosha pale, mnamwikalisha pale. Sababu wanakia batekala pale nyuma yake, maana atakuwa iko na kisi watu atakia nyuma yake, biko wanaikala pale. Mwache ya vile mkanisa. Nyumba ya Mungu hii, kila mtu akakuya humu iko na haki. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwingine matakia nyuma ikale pale. Bwana asifiwe sana. Na wale walishikala pale wanekala pale. Mwingine anakuya nikala pale, mwingine nikala pale. Nyumba ya Mungu hii. Humu hamna kiti ya enzi humu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Zaburi ya 121 mstari wa kwanza hadi wa pili, Biblia inasema hivi: nitainua macho yangu niangalie mlima, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu watoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Amen. Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Ningetaka ungerudilia, sema msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Amen. Somo yangu inasema hivi: msaada wa Mungu. Hapa ndio kwenye Roho Mtakatifu alibeba katikati ya usiku. Nilikuwa na somo niliyoandaa usiku tangu jana, niko naomba, lakini Roho Mtakatifu aliweka ndani ya maisha, ndani ya moyo wangu nizungumze na wewe leo, tuombe msaada wa Mungu katika maisha yetu. Na leo mimi nataka nikufundishe hayo msaada wa Mungu kwa undani kidogo. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Zaburi ya 124 mstari wa 7 na mstari wa 8, Biblia inasema hivi: nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika, nasi tumepona. Sikia kisi inasema, msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Unaona kenye mwandishi amesema hapa, anaonesha maisha yake kwenye alikuwa, anaonesha namna gani alikuwa katika mtego, na katika mtego alipokuwa ndani akafananishwa na ndege aliyekamatika kwenye mtego, na anasema hivi ya kwamba naponyoka mtego, sasa ndege naponyokaka mtego ya mwindaji, lakini na mtego umevunjika, nimepona. Lakini nikitafakari mimi naanza elewa, sikupona mule juu ya nguvu zangu, sikupona mule juu ya akili zangu, lakini nimepona sababu nilipata msaada utokao katika Bwana. Kumbe msaada wa Mungu unaweza kukutoa katika shida. Bwana asifiwe sana. Matendo ya Mitume 26 mstari wa 22, Biblia inasema, basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama hata leo hivi nikiwashuhudia wadogo na wakubwa, wala siseme neno ila yale ambayo manabii na Musa waliyasema kwangu yatakuwa. Basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama hivi hata leo. Wapendwa katika Bwana, huyu ni mtu aliyepita ndani ya magumu, aliyepita ndani ya shida. Biblia inasema ya kwamba anashuhudia kuambia watu, kama mnaweza niona leo mimi nasimama, kama sijakufa ni sababu nilipata msaada utokao kwa Mungu. Wapendwa katika Bwana, msaada utokao kwa Mungu ndio msaada peke yake ambao unaweza kutufanya tusimame. Au milieu des adversités, tuchomole kichwa. Au milieu des problèmes, tuchomole kichwa. Mwa ile familia mazito, mzito ulizaliwa ndani, msaada ya Mungu ndio inaweza kutosha mle ndani utoshe kichwa. Bwana asifiwe sana. Wanadamu wanaweza kuzuia msaada utokao kwa mwanadamu, lakini hawawezi kuzuia msaada utokao kwa Mungu. Hii ndio mimi napenda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Napenda fundisha kwa mfano, nyinyi watatu mshimame papa mkuu. Bwana asifiwe sana. Huyu ni picha ya Yusufu. Huyu ni picha ya Yusufu. Babake na Yusufu yanafanana mshamuka kabisa. Huyu ni mkubwa wake na Yusufu. Aba kubwa ya Yusufu baliona baba yake na Yusufu anabashonea makanzu. Nisikie mzuri. Baba yake anabashonea makanzu, lakini Yusufu alipata kanzu ya distinction, na ile kanzu ilifanya ndugu zake kuya huko, hawa ndugu zake wakaanza msikilia wivu. Yeye alizaliwaka aye juu yeye bampatie kanzu ya speciale kutushinda. Yeye ni wa speciale aye. Lakini wapendwa katika Bwana, kenye napendea neno la Mungu njoo iki hapa. Aba wakubwa wake wakasema, mungoe tumuue, tumuuzishe, tufanye nini? Tumtoshe karibu na huyu baba. Bakakamata Yusufu wakamuuzisha, bakambeba mbali na babake, bakamtosha ile kanzu yenye baba alimshoneaka. Pale nishanzelewa kama kenye mwanadamu alikupatiaka anaweza kunyang'anya yake, lakini kenye Mungu alikupatiaka hakuna mtu anaweza kunyang'anya. Sio kama mtu ananisikia. Kama mwanadamu ndio alikuinuaka anaweza kushusha, lakini kama Mungu ndio alideside kukuinua, hata wanadamu wajipange namna gani hawawezi kukushusha. Sio kama mtu ananisikia. Unajua juu ya nini balireisire kutosha Yusufu hii kanzu? Ni juu banadamu ndio walimvalisha kayo. Mais sasa aba grand frère saba namtosha hii kanzu kenye balisabwaka, baliweza kumtosha kanzu, lakini ndoto zenye Mungu aliletaka habakuweza kuzitosha. Sio kama mtu ananisikia. Maana yake balinyang'anya kanzu, wakafikiria kanzu njo problem. Kumbe haiko kanzu njo nguvu ya Yusufu. Nguvu za Yusufu ni ndoto zitokazo kwa Mungu.
Mara mingi vyenye vinabeba maisha yetu Mungu anavifichika watu. Mungu avifichike katika jina la Yesu. Balibeba kanzu ya Yusufu bakamwacha avale, bakaenda naye. Baba akabakia analia, akabakia na kanzu mikono. Aba après des années, sasa balikutanana na Yusufu, bakakuta Yusufu anavala kanzu ya mrefu na ya heshima kuliko ile balimunyang'anyaka. Balimunyang'anya kanzu ya baba yake, tena kanzu ya bure bure, lakini bakamkuta anavala kanzu ya kifalme yenye mfalme Farao ndio anamvalisha. Sababu gani? Banadamu banaanza kunyang'anya vya kimwili, lakini aussi longtemps ngaliki na connexion na mbingu, aussi longtemps ngaliki unapata msaada wa mbingu, batakushangala tu siku moja. Mimi sio kama mtu ananisikia. Unaweza kaa nafasi yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sema msaada wa Mungu. Wapendwa katika Bwana, msaada wa Mungu ni nini? Msaada wa Mungu ni Mungu kuingilia mambo ya maisha ya mwanadamu. Mungu anaingilia mambo ya maisha yako. Ni pale ambapo uwezo wa kibinadamu hauwezi weza tena, lakini Mungu yeye peke anadeside kukuingilia mdosie yako. Msaada wa Mungu mgonjwa ni wakati yenye baganga walishashindwa, Mungu anasema mimi nataka nikuponye sasa. Na Mungu sana simama anasema mimi nataka nikuponye. Mungu anakuya analeta uzima mpaka siku moja unakutana na mganga mwenye alikwambiaka wende uchunge ukufe, anakuambia we huyu wala haiko we. Sababu gani? Ulipata msaada utokao kwa Mungu. Na kuombea upokee msaada wa Mungu katika jina la Yesu. Mungu akuletee msaada katika jina la Yesu. Sio kama mtu ananisikia. Mimi sio kama mtu ananisikia. Kama uko unaandika, andika. Msaada wa Mungu ni Mungu kuingilia mambo ya maisha ya mwanadamu. Ni Mungu kuingia mwa ile kazi yako. Vitu vilishakatala, lakini Mungu akaingia amo. Mungu akaingia ndani. Unaona utofauti na majibu tofauti. Haijalishi baganga walisemaka nini juu yako, je m'en fous. Lakini kenye mimi najua, Mungu akiingilia ile tumbu yako mama, atolishereza 50 unaweza zala mapasha. Sara alizala na 90. Sababu gani? Alipokea msaada utokao kwa Mungu. Mungu alete msaada wake maisha yako dada. Mungu alete msaada wake maisha yako. Mwa vile vya ndoa yako vyenye vilishashindikana, Mungu alete msaada. Bwana asifiwe sana. Wapendwa katika Bwana, msaada wa Mungu ni nini tena? Ni neema ya Mungu inayokuja kusaidia. Ni neema ya Mungu inakufanya nini? Ulishashindwa, lakini Mungu anapoleta msaada, analeta neema yenye nakia kukusaidia. Analeta neema yenye nakuya kukusimamisha tena. Analeta neema yenye nakia kukulinda katikati ya wale maadui. Analeta neema yenye nakia kufanyikisha ndani ya maisha yako. Msaada wa Mungu ni Mungu kuingilia maisha yako na kuleta neema inayokuja kukuinua, kukulinda na kukufanyikisha katika kila unachokifanya. Bwana asifiwe sana. Biblia iko nasema pasipo mimi hamwezi kitu. Na kuombea papa mwenye huko hapa, Mungu aingilie education ya watoto yako. Unaweza kuwa mkali wa kwanza mdunia, unazala watoto washindikana wote. Lakini Mungu akileta msaada maisha yako, mu education ya watoto yako, utashangaa watoto wote wananyoroka samuraba ya fere ya makala. Wananyoroka wote, watoto wote kwa mstari. Sababu gani? Mungu alileta msaada mu education yako. Na Biblia inasema kwamba yeye ni mshauri wa ajabu, akishauri watu wanapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo ya pili, msaada wa Mungu ni mkono wa kimungu unaokuinua pale ambapo nguvu zako zimekwisha. Msaada wa Mungu ni mkono ya kimungu inayokuinua pale kwenye nguvu zako zimefika mwisho.
Ulishajaribu umeshindwa, lakini msaada wa Mungu ni mkono ya Mungu, hapana mkono ya mwanadamu. Mkono ya Mungu inakia na kunyangula pale kwenye ulishashindwa. Mkono ya Mungu inakia kudeplacer mwa ile quartier, inakutosha huku, inakubeba huku. Mkono ya Mungu inakia kutosha mwa ile chômage, inakutosha mwa ile chômage, inakupeleka katikati ya wafanyakazi. Ni mkono wa Mungu yenye inakia kutosha katikati ya wale mama wenye bazalake. Na unajikuta maternité uko unanyonyesha, unajiuliza nilifika hapa aye. Eske mtu ananisikia? Msaada wa Mungu ni mkono wa Mungu kukutosha pale kwenye baganga hawawezi. Mwa ile kitanda yenye baganga walishasema tuko tunachunga tu wakati, mkono wa Mungu unaweza kutosha pale. Huo unaitwa msaada wa Mungu. Ni wakati gani tunahitaji msaada wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Tunahitaji msaada wa Mungu kila siku, lakini kuko mamoma clé zenye Mungu asikuimake msaada. Moma ya kwanza unahitaji ndani msaada wa Mungu, moja ni wakati wa udhaifu na wakati ya majaribu. Wakati wa nini? Wakati wa udhaifu na wakati wa majaribu. Nataka nikuambia kwamba mtu akwake na nguvu siku zote. Mu maisha kunafikaka nyakati za udhaifu, nyakati yenye vitu vinakukatalia, nyakati yenye uko majaribu ya ajabu. Ona Paulo katika kitabu cha Wakorinto wa pili 12 mstari wa 9, Biblia inasema neema yangu ya kutosha, kwa maana nguvu zangu hukamilika katika udhaifu. Huyu ni Paulo, iko naomba Mungu na alikuwa magonjwa. Mungu akamwambia usiogope, maana neema yangu inakutosha. Ile neema yangu iko juu yako inakutosha. Juu mie Mungu nguvu zangu zinakamilikaka mwa ile madhaifu ya mwanadamu. Mule mwenye mwanadamu anaonekana mdhaifu, ajue tena aanzie wapi. Mule njo mwenye mie Mungu mimi naanziaka ili nipate kujionesha nguvu zangu. Bwana asifiwe sana. Msaada wa Mungu unaonekana kwa wadhaifu. Msaada wa Mungu unaonekana kwa watu wanaojijua dhaifu. Unajua aussi longtemps ungaliki unajiona unaweza, Mungu anakuachaka uende wewe peke. Aussi longtemps ungaliki unajiona na uwezo, Mungu anakuachaka uende wewe peke. Lakini wakati utakapofika mwisho unasema Mungu, nilishajaribu kama Petro, nilitafuta samaki usiku mzima, kwa akili zangu sikupata, basi kwa neno lako mimi naenda. Pale njo kwenye Mungu anasimamiaka. Pale kwenye akili zako zinafika mwisho na nguvu zako zinafika mwisho. Bwana asifiwe sana. Wapendwa katika Bwana, tunahitaji msaada wa Mungu wakati wa majaribu. Ukiwa katika majaribu, uko hapa wala unatufuata kwa mbali, na kuombea Mungu alete msaada maisha yako. Uko saa probleme zinakuanturaka maisha mpaka ujue uguse wapi na uanzie wapi. Ushangale huku bayere, ushangale huku masomo ya watoto, ushangale huku madawa ya magonjwa, ushangale huku vingine na vinainuka, mpaka unajiuliza hata nikiingia mwa hivi ndaingia mwa hivi na hivi na hivi sangapi. Lakini njoo wakati yenye mtu anakuwa na bezo ya msaada ya Mungu ile, maana Mungu akiingia yeye angali yake aseme hii, na Mungu anaingiaka na gusali moya, na ile limoya ya Mungu inamaliza vyote, inavuta vyote, inavuta vyote. Sio kama mtu kuna nisikia. Msaada wa Mungu inavuta vyote kwa limoya. Ona huyu mama mkitabu cha Marko 12, Marko 5:25. Huyu mama alikuwa anatokwa na damu. Problemu alikuwa ya kwanza alikuwa nayo moja, mimi nafikiria bunyumba ilikuwa kaishi mamake tena duza anatokaka damu. Mimi nafikiria shida ya pili huyu mama alikuwa nayo, Mbaisraeli mwanamke wa kutokwa na damu vile hangelikalaka katikati ya watu, manake alikuwa separe. Jambo ya tatu alikuwa nayo, pesa zilikuwa zinaenda kila siku wala hazikukuwa zinaleta matokeo. Lakini ona huyu mama siku yenye alikutanana na Yesu, ile kugusiwa na msaada moya ya Mungu maisha yake ikamaliza shida ya separation ndoa yake, ikamtoshea madharau, ikamtoshea madeni, ikamtoshea vitu vitu. Na kuombea leo Mungu alete msaada maisha yako. Kama unaamini sema amina. Sema Baba, nahitaji msaada wako.
Ndani ya maisha yangu. Wakati gani tena uko na haja ya msaada wa Mungu? Nimesema wakati maalum yenye uko na haja ya msaada wa Mungu ni ile wakati yenye uko muudhaifu na uko mumajaribu. Ni kipindi kizito kenye unahitaji ndani yake msaada wa Mungu. Wakati ya pili yenye mwanadamu anahitaji sana msaada wa Mungu maisha yake, wakati uko na magrande decisions za kukamata. Tu as besoin de prendre des grandes décisions. La plupart des fois, wapendwa katika Bwana, usiende kwa akili zako. Naona Yesu anataka kamata wanafunzi, anataka chagula wanafunzi 12. Lakini Biblia yangu inaniambia kwamba ile siku Yesu alilala mlimani, iko anaomba usiku mzima. Kwa nini? Alihitaji msaada wa baba yake. Sababu gani? Kuchagula mtu mwenye ataikala karibu yako. Wapendwa, kwa akili zako unaweza kujidanganya. Tu as besoin de prendre des grandes décisions. Unataka olewa, dada, abaole wetu na kaka juu anayosoweka. Abaole wetu na dada juu ya urefu, juu ya wekunda wala weusi. Unatafuta kamata decision ya kuoa wala kuolewa. Wende mbele ya Mungu, mwambie Mungu, niko na besoin ya msaada yako. Niko na besoin ya msaada wako. Niko na besoin ya msaada wako. Hapana, ona dada mkitambala unafikiria kwamba Samuel ni mtakatifu, anaweza vala kitambala mekichwa yake na haribika kushinda manavala plante na meshi. Kwambia kweli. Ndio maana usimwangalie apparence, anavala col pastoral, anaweza vala col pastoral kumbe ni mpagani wa mwaka kesho. Mimi sio kama mtu ananisikia. Mwenye anajua mtu na anajua avenir ya mtu ni Mungu wa mbinguni. Ndio maana Biblia inasema urizi na mali mtu anavitosha kwa babake, lakini mwanaume mwema, mke mwema anatoka kwa Mungu. Dada, uko na makaprice ya mingi sana. Ndio maana usiolewe kwa akili zako. Mungu ndio anajua Bwana mwanaweza vumilia zile caprice zako. Zile caprice zako mwenye anazijua, mwenye anakujua mzuri ni Mungu, na Mungu ndio anajua made, Mungu ndio anajua mwenye anaweza chakula mwanaweza vumilia hivi. Ni huyu. Kaka naona kwa exigence sana. Kuko mwanamke mwenye hata kuvumilia atakuacha. Me mwenye anakujua mzuri ni Mungu. Wende ambia Mungu unichagulie Mungu, Mungu nisaidie mwa hii decision, uniongoze, maana Mungu anajua mwanamke mwenye anaweza kuvumilia. Sio kama mtu ananisikia. Wakati unatafuta kamata des grandes décisions sur ta vie, wende ulize Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wapendwa katika Bwana, mimi nakumbuka sasa mimi namaliza masomo, napata licence. Mungu alinisaidiaka, nilikuwa na bahati ya kuwa sélectionné sana. Nikafanya examen MONUSCO, nikafanya examen sio kama MSF, nikosha funguliwa milango Bujumbura ku CIRGL, niko natafuta enda tumika kule vile. Nikakuya kwa pasteur, mimi nakia mlaga. Sasa nipiga magoti hivi mbele yake, akaniangalia akaniambia hivi, we mtoto unatenda wapi? Kaambia mzee, si masomo ilisha, kazi ile inafunguliwa. Kisha ushaona mtu kwa kuombea ehe, kazi. Kisha akaniambia, Mungu alishaniambia utamtumikiaka. Mungu alishaniambia utamtumikiaka. Mungu alipenda usome tu, uongeze ujuzi mkichwa wako, kesho utaongoza wasomi, lakini Mungu alishaniambia utamtumikiaka. J'imagine ulifanya 5 ans, 6 ans ku université, kisha sona maliza bakwambie kama na hautatumika, na mlango ya kazi njoo inaanza funguka, banakwambia hautatumika, wenda sasa ku theologie. Bandugu wapenzi, nililiaka. Nililiaka. Na saa kwanza ya kwanza ilikuwa inanilisha, sasa nilikuwa naangalia maisha ya mapasteri. Naambia Mungu, ndaweza ile mashakoshi ya hivi ya mapasteri ya zamani. Niko nasema kweli. Kaambia Mungu, shibe tunasoma relations internationales, unakuwa unamaliza masomo na kanda kwa mu ambassade, nda kwa mu ONG, unataka ambia babu pasteur.
Nikasema babangu alishasema mimi namwamini. Nikaenda na mimi mbele ya Mungu. Nikalilia Mungu maombi, nikalia, nikalia, nikalia. Mungu akanipa sauti akanambia, wewe ni mtumishi wangu. Nikaona mtu mmoja anatokea ngambo za Masisi, anakia miguu chini. Ule baba akanambia, mimi natokea Masisi, Mungu ananituma kwako, wewe ndio bonane. Na akanitaya jina langu. Nilikuwa mie peke hapa. Akanambia sema Mungu ananiambia wewe utamtumikia maisha yako. Wewe utakuwa kama mchungaji wa kanisa. Mimi usiambie mtu. Mie Mungu ndatia upendo mu babako mchungaji. Atakupenda kushinda watoto yake. Na ile upendo ndio itakufikisha kwenye niko nakupeleka. Tangu ile siku nikakuwa na assurance mu roho yangu kuyua kama hivi yenye niko amo Mungu iko mwavyo. Hivi yenye niko amo nani kwamo Mungu iko mwavyo. Na wakati yenye nilianza endelea mbele nikikutanana na mimi natafuta vunjika moyo, nilikuwa nakumbuka Mungu ulisemaka. Mungu ulisemaka. Sababu wanadamu ananivunja moyo, mimi nakuwa nakumbuka, naambia Mungu hata kama abikamate sai, Mungu ulisemaka. Sasa mimi nakutanana na maisha mazito. Mwenye kombe lenu hapa, shafa la chemise na pasuka hapa. Nile manyimbo ya majeste zamani ni hivi. Jua hapa kuna aibu. Mesa unakutana na vile unakumbuka Mungu ulisemaka. Mungu ulisemaka. Leo Mungu tuko tunamuona. Wanashima mbele yako, ayo tena bei ya chemise ya viato binakuyaka tu, binakuyaka tu, binakuyaka tu. Juu Mungu njoo alisemaka. Tu veux prendre une très grande décision sur ta vie. Usiende na akili zako, uliza Mungu. Lomba msaada wa nani? Mimi sio kama mtu ananisikia. Mimi sio kama mtu ananisikia. Mimi nawashangalia sana nyie wa jeune ya leo. Mko mnapenda mwanamke kwa nje, unamwangalia anaweza pendeza nje na ni kaburi inayojaa mifupa mikavu. Na kuna mwingine mwenye hapendeze, kumbe njoo mwanamke mwenye angelikufaa kesho. Pastor, unasema kama tusiangalie nje, angalilia nje, lakini ulize Mungu. Awe mwanaume au mwanamke, unataka kamata decision ya ndoa ya maisha yako, uendelea mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Tuna haja ya msaada wa Mungu wakati tunapotaka Mungu atuongoze kukamata madecision za kabambi ndani ya maisha yetu. Uko natengia muvitu, uende kwa mbele ya Mungu, piga magoti. Mwambie Mungu, niko na bezu ya uongozi wako. Niongoze. Niongoze. Unatahama. Oh, ndio vile wenzetu yuko naenda fasi fulani wote wanafanyikiwa. Nani alishakwambia kama baraka zako na ziko kule? Nani alishakwambia kama nawe neema yako iko mwa ile njia? Uende mbele ya Mungu, mwambie Mungu, niko na bezu ya msaada wako. Wakati mwingine Mungu asemake atakuwa akusema, lakini ziko alama zenye zitafatana mbele yako, unaelewa kama mwenye anaongea ni Mungu. Hizi alama ni Mungu ndiye kunasema mwezi alama. Mimi sio kama mtu ananielewa. Wakati gani tena unahitaji msaada wa Mungu? Ni wakati uko unapita mvita vya kiroho, uko unapita mvita vya kiroho. Bwana asifiwe sana. Ona hapa Daudi anasema uko unapita mvita vya kiroho na mateso maisha. Daudi anasema Mzaburi 46:1, Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu zetu, msaada uonekanao tele wakati wa taabu, wakati wa mateso. Msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Uko unapita mateso, uko unapita mvita vya ajabu, wende utafute msaada kwa Mungu. Wende utafute msaada kwa Mungu. Uko unapita mwali yenye iko ngumu sana maisha yako, wende tafuta msaada kwa Mungu. Sijui kama mtu kunanielewa. Bwana asifiwe sana. Wakati tunapochoka, jambo ya nne, sangapi tunahitaji msaada wa Mungu? Wakati tunapochoka, tumeshindwa, tunafikiri kwamba tumeachwa, hapo ndipo Mungu anainuka kama baba wa rehema na kusema, usiogope, mimi niko pamoja nao. Isaya 41:10. Wakati unajisikia unachoka, Hauyachokaka. Eske mna kama mawazo inachokeshaka kushinda mtu mwenye anabeba saki ya 50 kilo? Mawazo inachokesha kichwa, inachokesha mabega, hauna nguvu. Ile wakati ndio wakati ya kwenda tafuta msaada ya Mungu na kumwambia Baba, niko na besoin yako. Uko unashindana na watu wenye wanakushinda nguvu, hauna uwezo, hauna vya kuwaambia. Ndio saa ya kwenda kwa Mungu ile. Ni wanadamu wanakushinda nguvu, uende mbele ya Mungu, Mungu naye ataongea nao. Napenda Yona mkitabu cha Yona sura 2, Biblia inasema hivi ya kwamba Yona alipojikuta mtumbu ya samaki, akajua nikiongea na samaki haitanisikia, sina nguvu ya kuongea nayo. Biblia inasema Yona akaongea na Mungu, Mungu akaongea na samaki ikamtapika Yona. Wakati mwingine jifunze kuongea na Mungu, Mungu ataongea na tatizo yako itakutapika. Yona aliongea na Mungu, Mungu muumbaji wa samaki mkubwa akaongea na samaki, samaki ikasikia sauti ya Mungu ikamtapika Yona. Sababu gani? Wakati yenye samaki inashinda Yona uwezo, Yona naye iko na mwenye anashinda samaki uwezo, anaitwa Mungu. Niko na habari njema juu ya mtu mmoja. Uko unapitia tatizo yenye hawezi kusikia, shida yenye hawezi kusikia, ongea na Mungu, Mungu ataongea nawe, itakutapika. Itakutapika. Ile hali itakutapika, maana Mungu anaongeaka na viumbe vyote na anaongeaka na kila circumstance, inakuwa na masikio ya kusikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati tumechoka, jambo ya kufuata, kwa nini unahitaji msaada wa Mungu? Jibu ya kwanza, tunahitaji msaada ya Mungu kwa sababu hatuwezi wenyewe. Hatuwezi shie peke. Kitabu cha Yohana 15 mstari wa 5, Biblia inasema maana pasipo mimi hamwezi kufanya neno lolote. Bila mie hamwezi fanya neno lolote. Angalia, eske unajua kama kukula, kuanza kula na kumaliza kula ni ishara ya Mungu? Mimi sio kama mnajua ile. Namjua mtu mmoja mwenye alikuwa anakula bugali na samaki, mwiba wa samaki kamkamata na akakufa. Na akakufa. Namjua mwingine mtu mmoja fulani alikuwa anakula, kumbe mshingo mnakuwa muko communication kama na pumo. Ndio ile sio mezama hata kidogo nasikia kuko kitu kama kinabana. Ule mtu akakula kachakula kadogo sana kalishuka mule. Ule mtu alihangaika mpaka alipelekwa kwa hospitali waliopere. Kwanza kula na kumaliza ni Mungu. Ndio maana mbele ya kukula atoko na njala ya mingi sana. Papa tulia kwanza, shukuru Mungu, mwambie Mungu asante kunipe chakula na unipe uwezo wa kuimaliza. Sio kama mtu ananisikia. Pasipo Mungu hamuwezi lolote. Education ya watoto. Oh, mie wangu mtoto hata nizoeaka, mimi nakuwa mkali sana. Nini? Unaweza kuwa mkali na ukazala watoto wanashindikana kushinda kushindikana. Kupata watoto wenye wanaongoka kwa dunia ni mpaka Mungu wa mbinguni yeye peke akuingilie mkazi. Mimi sio kama mtu kunanisikia. Mimi sio kama mtu kunanisikia. Kwa nini tunahitaji msaada wa Mungu? Ni sababu pasipo Mungu hatuwezi lolote. Bila yeye hatuwezi. Kwa nguvu zetu hatuwezi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa ekonomiste wa kwanza, unayua weka pesa, useme na uze parcele, utakuwa na shangala zinapanda, magonjwa inakuya inazibeba, garanti inazibeba, wakati mwingine garanti inazibeba, maprobleme inazibeba. Lakini Mungu akikuingilia mkazi anasema mimi nataka kupa. Ile 1000 francs, 1000 francs yako inaweza kushangaza kesho na Mungu anakufungulia mlango, unajikuta na mimi niko na madokima wanaandika kwa jina langu. Sababu gani? Pasipo Mungu hauwezi lolote. Mwa zile akili zako na zile hesabu zako, tafuta msaada wa Mungu. Mimi sio kama mtu anasikia. Wapendwa katika Bwana, kwa nini tena tunahitaji msaada wa Mungu? Ni sababu katika dunia mnajaa nguvu za upinzani na majaribu. Wako watu hawataki wakuone unafanyikiwa. Ziko roho hazitaki kuona unaenda mbali. Niliona mawiki matatu hii hapa, Dada mmoja alikuwa atafanya ndoa kama mercredi. Nilikuwa na wanakena niletea kubiro yangu. Dada ana hali. Naanza muombea ule dada, anaanza muombea. Mapepo yako yanasema ndani yake. Tulitakiwa tumuue leo. Nani anampatia ruhusa ya kuingia mndoa? Nani anampa ruhusa ya kuingia mndoa? Nikaanza elewa kama kuna roho zingine zenye zilishalapa wengine wasiingie mndoa. Sababu ya hiyo tunahitaji Mungu wetu ajiempose na Mungu wetu aseme ya kwamba mulikatala, lakini mie nilishasinye kuingia, ataingia. Sio kama mtu ananisikia. Wapendwa katika Bwana, kuko watu wanaishi mubuchawi hapa yenye napita mipaka. Jana mercredi, jana mercredi, jana ilikuwa jeudi. Est-ce que le frère mwenye alibatiziwa, mwenye alikutana na jaribu juzi usiku kwa hapa? Atie mkono yule nimuone. Frère mmoja tulibatiza hapa jana. Alikutanana na shida. Akanambia, pastor, nilikuwa nalala nikalota panya na niingia mpantalo. Nikasisimuka, nikasikia ile panya iko. Nikatosha pantalo nikavala ingine. Nikasikia iko. Niko naisikia na nitembea amo, lakini sioni. Nilimkuta wanekala bangapi walikuwa hapa ile mercredi asubuhi? Nyinyi mlionaka ule frere? Ah, nyinyi mlimonaka. Nikamwambia, ilikuwa pale, nikamwambia baba, dawa ni moja, batiziwa hapana. Unakatala ukoka ngoya, panye takukuta kule. Nikamuuliza frere, nikamwambia frere, dawa ya sai moya ni kuamini kwa Yesu. Na ndugu yake kunalia pale. Nikamwambia dawa moya ni kuamini Yesu. Ase papa, mimi naamini. Kama unaamini juu ya boga, unaamini juu unampendaka. Baba, mimi naamini. Sala ya toba, Baba Mungu, Baba Mungu, nisamee, nisamee. Nikamwombea, mtu alianza hangaika hapa, kisha dakika 15 ase pastor, inaenda, inaenda. Mimi napona, mimi napona, mimi napona. Kaambia frere, utakia lala leo hapa, waamini wapi watabatizwa kesho, batalala hapa. Mkuu wake asema mimi ndamsindikiza, nitakia lala naye. Kama aliogopa ile isirudi, isimkute sai kule siue. Kama ni upendo wa mloke yake siue. Lakini tunaishi mdunia na inajaa upinzani. Kwa buchawi na buchawi. Mungu akubariki, jamaa yenu ni ya mapasteri na watakatifu, amena. Mungu akubariki. Meziko majamaa, ziko na mashujaa. Sio kama mtu kuna nisikia hapa. Tunahitaji msaada wa Mungu sababu tunaishi mdunia inajaa upinzani. Ukitaka endelea, ziko roho na kushusha tena. Ulikuwa unaona kama mwangaza unashangaa tena, ziko roho na kushusha tena. Unashuka, vyenye vinakushusha vinajiexplique. Eske Ayubu amuye kama wakati yenye alipoteza kondoo bali explica bien, baseba balimuiba. Batu njo balimuiba. Manake anayua balimuiba. Mais shetani ananiambia Mungu kama mie nilishanyang'anya. Pour dire que mara mingi sana tunaishi na tunaweza kuwa mpinzani ya kiroho. Mais vyenye vinakuombeshaka unaviexplique, lakini roho zenye ziko zinapambana na we ziko zinakukokota chini. Sio kama mtu ananielewa. Mimi sio kama mtu ananielewa. Sema mama, yule fiancé na alikuwa alishasema atakia dote mwezi njoo ya kwanza nalisha bafie vile. Alikuwa sema atakia dote mwisho wa mwezi pastere, mwisho wa mwezi pastere, mwisho wa mwezi pastere. Lakini pastere niko namuita anitikie, niko namwandikia anasoma message yangu. Kwanza na jana alinibloke, jana alinibloke, jana alinibloke, na nilisikia seme alienda oa fasi fulani. Unahitaji msaada wa Mungu. Unahitaji msaada wa Mungu. Niko naitangaza hivi, hakuna upinzani utasimama tena ndani ya maisha yako ukushushe kwa jina la Yesu. Kila aina ya upinzani yenye itasimama kukushusha, Mungu atajiokipe nayo. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sababu ya tatu kwa nini unahitaji msaada wa Mungu? Kwa sababu kila ushindi wa kweli unatoka kwa Mungu. Kila mafanikio ya kudumu inatoka kwa Mungu. Kila kubarikiwa ya kweli inatoka kwa Mungu. Ndio maana unahitaji msaada utokao kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kila baraka ya kweli, kila kufanyikiwa ya kweli inatoka kwa Mungu.
Kisoma kitabu cha Yakobo 1:17 inasema seme tout don parfait, toute grâce, aseme toute grâce, tout don parfait nous vient d'en haut. Inatoka juu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukiona mtu anakupatia, maana yake wewe kama mbingu ndio zilitangulia kukupatia, ule mtu ni kanali. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Namna tunavyopata msaada kwa Mungu. Njia ya kwanza yenye tunapata msaada kwa Mungu ni kwa njia ya imani. Sema njia ya imani. Sema njia ya imani. Kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6 Biblia inasema lakini pasipo imani haiwezekani mtu kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jana niliona mtumishi wa Mungu Pastor Tikiko anatia nani moya juu ya imani, nikampatia sheria. Aseme imani ni kuitika maneno ya Mungu bila kuwaza. Nikaanza nikikala chini nilikuwa meditation nikasema vrai, hii ni kweli. Imani ni kuitika maneno ya Mungu bila kufanya nini? Ni watu yapata hapa wenye mko hapa. Sasa mnaweza kuwa plus ya 1200 personnes hapa. Sasa nikuwe na mikate 5, mimi natafuta wagabulia na samaki 2. Kisha mimi naita mama Pastor Gama kuya, mama Rehema kuya. Kisha naambia ale, mkamate mikate, hii mikate mugabulia hawa watu. So nachungulia kwa mle ndani unasema iko sawa via na panchi. Si ni kweli ile? Meimani sasa njoo haya. Mnaanza gabula unasema kuiteshia inaishia pale. Ni kuitika bila kurezone, kuitika vya Mungu bila kurezone. Mimi sio kama mtu ananisikia. Mimi sio kama mtu ananisikia. Mungu sasa wa alikuwa atuambia si ndakupatia kwako. So ulikuwa unaangalia salaire unasema ndapata kwangu mwaja sekanta. Na ni kwa mimi na ekonomiza kangapi par mois? Wenda saa mimi siuwe. Unajua bitanzae. Me imani ni kuitika bila kurezone. Naambia Mungu mimi nashukuru. Mimi nashukuru. Imani njoo ile mgonjwa unakia mimi nakuombea, kisha nakwambia wewe unapona. Ungalia nasikia maumivu nasema Baba mimi nashukuru asante. Unaenda. Na kadiri uko unaenda unashangala uponyaji kuna kufuata. Iko na kufuata. Imani njoo ile Yesu anaambia bakoma mwende mjioneshe kwa makuhani. Biblia inasema kwamba habayatakasika bakaanza njia, bakakamata sadaka ya shukrani, bakaanza njia. Anaangalia anaona bukoma. Mimi anasema niliambia Yesu anitakasa, akasema safishwa. Kisha Yesu akanambia wende ujioneshe kwa makuhani na sadaka kwa shukrani. Anakamata sadaka ya shukrani. Bote kila mtu sadaka ya shukrani. Anaangalia anaona bukoma. Mimi anasema mwenye alituambia alisema tupeleke sadaka ya shukrani. Oro anapeleka sadaka ya shukrani maana yake alishapona. Banenda mnjia. Mekadiri biko wana evolue, banashangala banaanza takasika, banaanza takasika, banaanza takasika. Imani wakati ingine ni kuitika neno la Mungu na usitafute utie filosofia mingi mule. Unaya kama hivi Mungu alishasema. Isio nini itatokea munjia, sijue njia itaenda ae, lakini kitu kenye mimi najua hivi tu Mungu njoo mimi naenda naye, kuko kitafanyika. Mimi sio kama mtu ananisikia. Hivi Mungu tu njo mimi naenda naye, kuko kenye kitatokea. Bwana asifiwe sana. Ndaoa sijue. Sina baba, sina mama, ndatosha mali wapi sijue. Me Mungu akishakwambia utaoaka, wende tu. Wende tu, wengine Mungu atajidebrie yeye mwenye alisemaka. Mimi sio kama mtu ananisikia. Tunapata msaada wa Mungu, njia ya kwanza ni kwa njia ya imani. Sema njia ya imani. Sema njia ya imani. Mtu wa imani ajiangalie kusura ase Na mimi naanza zeeka. Mtu wa imani anajiangalia kanajua kama j'ai été créé à l'image de Dieu. Manake hizi njoloko zitakuwa kusura yangu, njo image de Dieu hii. Manake Mungu anajua vyenye atafanya. Ndoa yangu iko tu. Ndoa yangu iko tu. Image de Dieu, imani njo ile. Mganga anakuambia hauna matrice, sijui utazalae. Me Mungu anakuambia utazala. Hauna besoin ya kujiposer ma question. Wewe uende tu, sababu hivi Mungu alishasema, Mungu atajidebria, atajikoche. Yeye ndio anajua yule mtoto atakomalia wapi. Tu anasikia. Bwana asifiwe sana.
Sema kwa imani. Sema kwa imani. Njia ya pili tunapata msaada wa Mungu ni kwa njia ya maombi. Sema njia ya maombi. Sema maombi na uvumilivu. Sema maombi na uvumilivu. Sema maombi na uvumilivu. Yakobo anaambia malaika Mwanzo 32:26, anamwambia sitakuacha kabla haujanibariki. Sitakuacha kabla hujafanya nini? Kama ni kuomba ndaomba tu mpaka saa ndaona majibu. Kama ni kukuita ndakuita tu mpaka saa mimi naona majibu. Sio kama mtu ananisikia. Yesu anapana mkitabu cha Luka 18 picha ya mama mmoja ni mjane. Luka 18:1, mama mmoja alikuwa mjane. Ule mama alikuwa anaenda lomba haki yake kwa jije moja, ile jije alikuwa anamkatalia. Biblia inaniambia kwamba ule mama akaenda kila siku anamuima tena anarudia, anamuima tena anarudia, anamuima tena anarudia, mpaka jije akasema mimi sikupatie juu mimi naogopa Mungu na siogope mtu, mimi unaniuzi. Yesu akasema imewapasa watu kuomba kila siku. Na Yesu anasema kama huyu jije alipana haki, itakuwaje Mungu wa mbinguni asipatie watoto yake benye wanamuomba usiku na mchana haki yao? Biblia inasema atawapa haki yao, atawapa haki yao. Sio kama mtu ananisikia. Maombi. Sema maombi kwa uvumilivu. Bwana asifiwe sana. Njia ya tatu kubwa ni kwa kumtegemea Mungu. Sema kumtegemea Mungu. Yeremia 17:5 mpaka 8, Biblia inasema amelaaniwa mtu anayemtegemea mwanadamu. Lakini Biblia inasema amebarikiwa mtu yule anayemtumaini Bwana na ambaye anamfanya na ambaye Bwana ni tumaini lake. Amebarikiwa mtu yule ambaye Bwana ni tumaini lake. Matumaini kwa Mungu isikufake. Hata vitu vinakatala, matumaini kwa Mungu isikufake. Wapendwa katika Bwana, njia ya mwisho tuombe Mungu. Wapendwa katika Bwana, ni ya utiifu. Sema utiifu. Hauwezi lomba msaada kwa Mungu na hautaki amini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. C'est impossible. Mungu anakuwa na relation na watoto yake. Amini kwanza Yesu, mpatie maisha kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Zaidi ya pale, ukihitaji msaada utokao kwa Mungu, mpendwa katika Bwana, zaidi ya utakaso, zaidi ya kumwamini Yesu, ishi maisha ya utakaso, kimbia maisha ya dhambi. Niko na kushangalia wewe kukuona huko unatafuta msaada kwa Mungu na ungaliki maisha ya dhambi. Uko mama ungaliki nadanganya bwanako, uko naishi ma infidelité. Uko baba ungaliki nadanganya bibi yako, unaishi ma infidelité. Unganaishi maisha mabulevi bulevi. Ulishashindwa samehe watu mroho yako. Unaishi chuki moya ya ajabu. Ndio unakuwa na habari ya sema mimi naye tutakutana tu mbinguni, tutakutana wapi? Mbinguni ya wapi mtakutana naka? Jehanamu ndio utaenda. Bwana atusaidie sana. Mimi sio kama watu mnanisikia mzuri. Bwana asifiwe sana. Wapendwa katika Bwana, mu Biblia yangu niliona watu walipata msaada wa Mungu. Ukiona mkitabu ya Matendo ya Mitume sura yake 16 25 26, ujiulize Petro mwa ile gereza mwe walikuwa wanafungiwa, kama Mungu asingeleta msaada wangelitoka mule hai. Kuko hali zingine zenye ukikaa ndani, kama Mungu alete msaada utatoka ndani. Bwana asifiwe sana. Mimi naona mkitabu cha Mathayo 14 29 hadi 31, banafunzi yuko natafuta zama, Yesu anakia anatembea yule ya bahari, anawaletea msaada. Vile ndio kwa watu wenye maisha yao yuko natafuta zama, lakini nakuombea Mungu akuletee msaada katika jina la Yesu. Kama Mungu asingeleta msaada kwa Daudi ile siku, mkitabu cha Samueli wa kwanza 17 45 mpaka 50, kama Mungu asingeleta msaada kwa Daudi mbele ya Goliati, angelijitoshaka pale aye. Mungu alibariki neno lake. Amen. Weka mkono juu. Tunataomba kabisa. Tunataomba. Yejinayo kuomba. Weka mkono juu, sema Baba, naomba unisamehe. Unihurumie Baba. Niko hapa Baba. Baba unisamehe. Unisamehe. Tumefundishwa ya kwamba watu unaopatia msaada wako ni watu wanaoishi utakaso. Baba, naomba unisamehe, unitakase, unioshe kwa damu yako.
Kuanzia leo Baba, sitarudi nyuma. Damu yako initakase na inisafishe. Maombi yangu ya leo iniletee msaada wako ndani ya maisha yangu, ndani ya jamaa yangu, ndani ya familia yangu, ndani ya kazi yangu. Funga macho tu. Uko hapa haujaamini Yesu, tia mkono yako hilo. Pandisha mkono hilo. Uko hapa haujaamini Yesu, haujabatizwa, tia mkono juu. Unasema na mimi ndapatia Yesu maisha. Shimama pale kwenye uko frere. Shimama. Haujapatia Yesu maisha, unatoka patia Yesu maisha, shimama. Uko humu haujapatia Yesu maisha, simama kwenye uko. Haujapatia Yesu maisha, simama kwenye uko. Njoo njia mkubwa ya kupata msaada ya Mungu hili. Frere, Mungu akubariki. Nani mwingine kule nyuma hajapatia Yesu maisha? Mama simama. Simama mama. Unahitaji kupatia Yesu maisha? Unahitaji kupatia Yesu maisha? Tushangilie kanisa, tushangilie kanisa. Bwana asifiwe sana. Mwikale chini, tukimaliza mtapanda kubiro yetu kule juu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Weka sasa mkono yako juu. Utarudilia maombi, sema e Baba. E Baba. Ningetaka kitu imbe wimbo huu. Il est le seul qui me comprend. Il est le seul, il est le seul qui me comprend. Il est l'unique. Il est l'unique qui se soucie. Il est le seul. Inua mikono yako juu. Il est l'unique. Il est le seul. Il est l'unique. Oh, un peu, un peu. Weka mkono juu. Niitikie uombe leo, kuna msaada wa Mungu juu ya maisha yako. Niitikie uombe kweli. Sema Baba, Baba wa rehema, tunashukuru kwa maisha umetupatia. Tunashukuru kwa neema yako kutufanya tukujue. Tunashukuru kwa ulinzi wako tangu mwanzo wa mwaka hadi leo, hadi leo. Baba, tunashukuru. Tunainua miezi hii inayobaki mikononi mwako. Baba, utuweke mbali na ajali, utuweke mbali na magonjwa, utuweke mbali na maprobleme. Baba, roho zozote zile zinazokusudia mabaya juu yetu ututenganishe naye. Baba, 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 tazama jamaa yangu, tazama kazi yangu, tazama maisha yangu kwa maisha ya rehema, kwa macho ya rehema. Baba, weka malaika zako watuzunguke usiku na mchana. Naombea hii miezi tatu inayobaki, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12. Nahitaji msaada wako. Mimi nahitaji msaada wako. Baba, mimi nahitaji msaada wako. Weka matatizo mbali na maisha yangu. Weka magumu, weka machozi, pitisha machozi, pitisha kilio, kuibwa, kupoteza, kunyang'anywa mbali na maisha yangu. Kwa msaada wako pigana na wale wanaopigana nami mwisho wa mwaka. Pigana nao wanaopigana na watoto wangu, pigana nao na wanaopigana na juhudi zangu na kazi zangu mwisho wa mwaka, kwa jina la Yesu. Hebu omba kama shujaa. Bwana wa neema na rehema zote, Pigana nao wanaopigana nasi mwisho wa mwaka. Miezi hii Baba inayobaki na yaombea Mungu mtakatifu. Mwezi huu nauombea Bwana wa neema. Naombea mwezi huu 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 Bwana wa neema. Mungu mtakatifu, tunahitaji msaada wako, utuvushe Bwana. Msaada wako utuvushe Bwana. Msaada wako utuvushe. Msaada wako utuvushe. Msaada wako uvushe maisha yetu. Msaada wako uvushe maisha yetu. Uvushe familia zetu. Msaada wako Bwana uvushe maisha yetu. Msaada wako Bwana uvushe familia zetu. Msaada wako uvushe kanisa lako. Msaada wako mvushe huyu mama. Bwana, pitisha mbali na maisha yetu kila aina ya matatizo, pitisha mbali na maisha yetu kila aina ya vita, pitisha mbali na maisha yetu kila aina ya jaribu, kwa jina la Yesu. Piga mikono yako, omba, mwambie Baba, pitisha mbali na maisha yangu kila hali ya kupoteza, kila hali ya kuibwa, kila uharibifu. Pitisha mbali na maisha yangu, pitisha mbali na maisha yangu kila hali ya kupoteza, kila hali ya kuibwa, kila aina ya uharibifu. Maisha yangu mikononi mwako, huduma yangu mwanzilishi ni wewe. Ulisema ikiwa ngumu tukuite, tukikuita utayari kutusikia, utatonesha mambo mazito tusiyojua. Baba, miezi Baba imekuja mazito, na pote uonekane, na pote uonekane.
Bien-aimé, piga mikono yako, mwambie Baba, pitisha mbali matatizo, pitisha mbali matatizo, pitisha mbali na maisha yangu kila aina ya jaribu, pitisha mbali na maisha yangu kila aina ya jaribu.
Uliowaita Baba, unawajua Baba, unawapigania Baba ye, unawashughulikia Jehova ye. Pigana Baba, pigana Baba, onekana Baba, napotea uonekane, napotea Baba ye.
Kila aina ya jaribu mwezi huu Baba, nasimama kinyume nao kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa rehema, Baba wa rehema, ulinzi wako Baba, miezi iliyobaki tunainua mikononi mwako, utumweke mbali na ajali, mbali na magonjwa, mbali na migogoro, mbali na roho zinazoharibu. Bwana, utuweke mbali na matatizo kwa jina la Yesu. Piga mikono yako, hebu omba.
Mungu mtakatifu, utuweke mbali na matatizo, mbali na ajali, mbali na magonjwa, mbali na kuibwa, mbali na kupoteza. Mwisho wa mwaka, Baba, miezi hii tunahitaji msaada wako, tunahitaji msaada wako ndani ya maisha yetu. Miezi hii tunahitaji msaada wako. Miezi
Bien-aimé, omba. Baba, tunahitaji msaada wako Baba.
Nimeomba, mwambie Baba, nahitaji msaada wako, nahitaji msaada wako Bwana, msaada wako unipe ulinzi, msaada wako utukinge, msaada wako pitishe mauti mbali na maisha yetu. Piga mikono yako, mwambie Baba, pitisha mauti mbali na maisha yangu, pitisha ajali mbali na maisha yangu, pitisha ajali mbali na maisha yangu, pitisha kupoteza mbali na maisha yangu. Kwa msaada wako pitisha kushindwa mbali na maisha yangu. Bien-aimé, prie. Bien-aimé, prie. Bien-aimé, prie. Prie. Omba. Mwambie Baba, pitisha, pitisha mbali na maisha yangu kila aina ya tatizo, pitisha mbali na maisha yangu kila kuibwa, kila kupoteza, kila kupoteza. Mwambie Baba, pitisha mbali na maisha yangu kila aina ya shida, kila aina ya tatizo, kila aina ya jaribu. Piga mikono yako, haribisha. 1, 2, 3. Hebu omba, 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 tuomba. Panda zaidi ya pale, panda zaidi ya pale. Bwana, pitisha mbali na maisha yetu kila aina ya matatizo, kila aina ya shida. Bwana, pitisha mbali na maisha yetu mwisho wa mwaka. Bwana, weka mkono wako juu. Sikia, weka tu mikono juu. Acha nikufunulie siri moja usiyoijua. Mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12, hii miezi tatu ya mwisho wa mwaka inakuwaka miezi ya hatari mulimwengu wa kiroho. Ni mwezi yenye inakuwa kama matransfer ya vitu ya kiroho, na ni miezi ambayo ulimwengu wa giza inapendake contrôler destinée za watu hata mwaka inaokuja. Ndio maana nilikuwa nakuomba lamuka kushinda miezi ingine yote hii miezi. Lakini weka mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, nakataa kuishi matukio yote ya kichawi, komplo zote za wanadamu kinyume cha maisha yangu mwisho wa mwaka, naikataa na kuipinga kwa jina la Yesu. Piga mikono yako. Omba zaidi ya pale, omba zaidi ya pale. Matukio yote ya kichawi, matukio yote ya uharibifu, anza kuharibia kazi maisha yako. Piga mikono yako, lunguza, haribisha matukio yote ya kichawi dhidi ya jamaa yako, dhidi ya afya yako, dhidi ya nyumba yako, dhidi ya familia yako. Hebu omba, tumia moto ya damu ya Yesu. Hebu omba, haribu matukio yote ya giza mwisho wa mwaka. Weka mkono juu, sema Baba. Panda zaidi ya pale, sema Baba.
Panda zaidi ya pale. Tunataka omba msaada wa Mungu kwa kuendelea. Bwana asifiwe sana. Uko unafanya vitu unahitaji msaada wa Mungu, ndio saa ya kumwambia Baba niko na besoin ya msaada yako. Unafanya kazi lakini haiendelee yake, ndio saa ya kumwambia Baba niko na haja ya msaada yako. Bwana asifiwe sana. Uniitikie uombe leo. Hapa kuna msaada wa Mungu juu ya maisha yako. Weka mkono wako juu, sema Bwana, utujalie msaada wako wa kipekee katika mambo yote tuliyoshindwa kuyatimiza tangu mwanzo wa mwaka. Tulikuwa na maproje, tulishajaribu kwa nguvu zetu, lakini hatutoboe, lakini hatupate njia. Leo hii Baba, fungua milango Baba, fungua milango ya kazi, ya biashara, ya ndoa, ya huduma, ya afya. Baba, kila kilichokwama, kila kilichokwama leo hii kianze kuishi tena kwa jina la Yesu. Baba, tupe neema ya kukamilisha mwaka huu kwa ushindi na furaha na amani. Kila kilichokwama leo hii kituitikie, malango yafunguke kwa jina la Yesu. Piga mikono yako, omba. Utupe neema ya kuendelea Baba, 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 utupe neema ya kuendelea Baba. Kila kilichokwama, kila kilichokwama, kila kilichokwama, kila kilichokwama, kila kilichokwama, acha Bwana Mungu ufungue malango Baba, ufungue malango. Kila kilichokwama Mungu mtakatifu, kila kilichokwama ruhusu Bwana kianzishwe na kiendelee. Malango yaliyofungwa yafunguliwe Bwana wa neema, malango yaliyofungwa yafunguke kwa jina la Yesu. Piga mikono yako, omba zaidi ya pale. Tujalie msaada wako Bwana wa kipekee katika mambo yote tuliyoshindwa kuyatimiza tangu mwanzo wa mwaka huu. Fungua milango ya kazi, ya biashara, fungulia wadada na wakaka mlango wa ndoa, fungua mlango wa huduma, fungua mlango wa afya, fungua mlango wa afya. Kila kilichokwama kianze kuishi tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bien-aimé, prie, prie. Kila kilichokwama kianze kuishi tena. Kila kilichokwama kianze kuishi tena. Kila kilichokwama kianze kuishi tena. Ile ndoa, ile processus yenye uko ndani na ianze kuishi tena. Ile kazi yako ianze ishi tena. Afya yako ipate nguvu tena. Tumbo yako mama ipate uzima tena. Ujauzito ukukubali kwa jina la Yesu. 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 Bien-aimé, omba. Mwambie Baba, msaada wako. Msaada wako utufanye kuendelea. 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 Kila kwenye tulikwamia Baba, kwa jina lako tuanze kuishi tena kwa jina la Yesu. Piga mikono yako, hebu omba popote pale ulipokwama. Leo hii malango yafunguke, omba. Pray. Kila kilichokatalia tangu mwanzo wa mwaka kikuitikie kwa jina la Yesu. Kazi iliyokatalia ikuitikie kwa jina la Yesu.
Vitu vilivyokatalia vikuitikie vyote kwa jina la Yesu. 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 Kila kilichokatalia kuitikie kwa jina la Yesu. Bien-aimé, prie. Omba mpendwa. Omba, mwambie Baba, kila kilichokwama, kila kilichofungiwa njia, ile projet yenye ilifungiwa njia, malango yawe wazi. Piga mikono yako, omba kama shujaa. Milango iwe wazi, milango iwe wazi, ile kazi yako itike kwa jina la Yesu. Omba bien-aimé, kwa jina la Yesu Kristo. Malango yawe wazi Baba, malango yawe wazi kwa msaada wako, milango iwe wazi kwa msaada wako, milango iwe wazi kwa msaada wako. Ponya huyu mtu anayelazwa hospitali, anayelazwa nyumbani, akiwa kitandani miezi, kwa msaada wako Baba, mtoe katika kitanda hiki kwa msaada wako Baba. Watoe Bwana hawa Baba ndani ya shomaji hii Baba, kwa msaada wako, leta msaada wako mubiashara na mkazi ya huyu Baba, kwa msaada wako simamisha Baba kila kilichoshushwa. Bwana, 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 msaada wako Baba, msaada wako Baba, msaada wako Baba. Prie bien-aimé. Bwana, utujalie msaada wako, msaada wako Baba, msaada wako wa kipekee katika mambo yote tuliyoshindwa kuyatimiza mwaka huu Baba. Fungua milango ya kazi, fungua milango ya biashara, walete wateja Bwana, leta wateja Bwana. Mwambie Baba, mimi nahitaji msaada wako mkazi yangu. Mwambie Baba, leta wateja. Mwambie Baba, fungua malango ya kazi. Mwambie Baba, fungua malango. Uko mprosesisi ya ndoa, mwambie Baba, nijalie msaada wako. Mwambie Baba, nahitaji msaada wako. Uko mgonjwa, mwambie Baba, nahitaji msaada wako. Una matatizo ndani ya ndoa yako, matatizo ya kuzaa, mwambie Baba, kwa msaada wako fungua tumbo yangu. Kwa msaada wako fungua tumbo yangu. Mwambie kwa msaada wako fungua malango Baba, tengeneza njia Baba. Bien-aimé, mwambie Baba, msaada wako Baba, msaada wako Baba, msaada wako Baba. Omba msaada wa Mungu, omba msaada wa Mungu, omba kama shujaa, omba msaada wa Mungu. Lia msaada wa Bwana ndani ya maisha yako. Baba, tunahitaji msaada wako, msaada wako Bwana utupe matokeo, msaada wako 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 utupe matokeo. Baba, msaada wako utupe kibali, msaada wako utupe kibali.
Baba, kote kwenye tulikataliwa tuitikiwe Baba, kwenye tulikataliwa Baba tukubalike. Msaada wako utupe matokeo, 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 msaada wako utupe matokeo. Leo hii msaada wako utupe matokeo.
Weka mikono yako miwili juu. Weka mikono yako juu. Pendwa katika Bwana, utarudilia maombi, sema: Baba, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba unipe msaada. Ongeza msaada wako mwangu, mnyumba, mjamaa yangu. Ongeza msaada wako. Kwenye msaada wako iko inaonekanaka, matokeo inaoneshaka. Yesu, naomba msaada wako mnyumba yangu, mwetu mnyumba. Naomba msaada wako ndani ya mambo yangu.
Mpendwa katika Bwana, iko jambo yenye unahitaji ndani msaada wa Mungu. Na kupa dakika mbili uende mbele ya Mungu, mwambie Mungu, mwa hii jambo
mimi nahitaji msaada. Usinipite Bwana, usinipite Yesu, usinipite Bwana, usinipite Yesu, kama Ana alivyokuja kwako, nami usinipite. Kama Ana alivyokuja kwako, nami usinipite. Nina mimina, mimina moyo wangu kwako Baba e. Nina mimina, mimina moyo wangu kwako Baba e. Kama Ana alivyokuja kwako, nami usinipite. Kama Ana alivyokuja kwako, nami usinipite. Nina mimina, mimina moyo wangu kwako Baba e. Usinipite Bwana, usinipite Yesu, usinipite Bwana, usinipite Yesu.
Omba kama shujaa, mwambie Baba, mimi nahitaji msaada wako. Mwambie Baba, mimi nahitaji msaada wako. Mwambie Yesu, mimi nahitaji msaada wako Baba.
Usinipite Yesu, usinipite Bwana, usinipite Yesu, usinipite Bwana, usinipite Yesu, usinipite Bwana, usinipite Yesu. Kama Ana alivyokuja kwako, nami usinipite. Kama Ana alivyokuja kwako, nami usinipite. Nina mimina, mimina moyo wangu kwako Baba e. Usinipite Bwana, usinipite Yesu. Pinzoli na ngai yeye ebongwani esengo, kolela na nga ebongwani esengo, Tabacholio zanga papa ye, papa na yo azali Yawe. Ata bacholi yo zanga mama ye, mama na yo azali Yawe. Na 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 na. Himao bo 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 bo. Mama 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 mama. Kozanga yo ngai na sambwe nanga. Mosika na yo vinanga na sonie. Mosika na yo banguna nanga basepeli yo. Wapi yo, wapi yo, wapi yo. Wapi yo, wapi yo, wapi yo. Mwambie Baba, mimi nahitaji msaada wako. Mwambie Baba, ukinyamaza hapa Baba, bitakia kuwa haye. Mwambie Baba, ukinyamaza bitakia kuwa haye Baba. Mwambie Baba, ukinyamaza bitakia kuwa haye Baba. Mwambie Baba, bitakia kuwa haye Baba. Mwambie Baba, bitakuwa haye Baba. Wapi yo, wapi yo, wapi yo. Himao bo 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 bo.
Hata hapa nje mwambie Baba, nahitaji msaada wako. Omba, mwambie Baba, mimi nahitaji msaada wako. Mwambie Baba, nahitaji msaada wako. Omba, mwambie Baba, nahitaji msaada wako. Mwambie Baba, nahitaji msaada wako. Mwambie Baba, usipoachilia msaada wako kwangu, ndakuwa mgeni wa nani mwa hii matatizo? Mwa hiki kipindi kizito ndakuwa mgeni wa nani? Mwambie Baba, achilia msaada wako juu ya maisha yangu. Mwambie Baba, achilia neema yako juu ya maisha yangu. Mpendwa katika Bwana, hata hapa nje nataka nikuone ukiomba. Omba, mwambie Baba, nahitaji msaada wako. Mwambie Baba, usipoleta msaada kwa maisha yangu, nani wangu atanisaidia? Mwambie Baba, nahitaji msaada wako maisha yangu. Pia nimeomba.
Wapi yo, wapi yo, wapi yo. Wapi yo, wapi yo, wapi yo. Kozanga yo ngai na sambwe nanga. Mosika na yo vinanga na sonie. Mosika na yo banguna nanga basepeli yo. Liziba oekaukaka te eza yo Yesu ye maina bomoye. Liziba oyo ekaukaka te eza yo Yesu ye maina bomoye. E Baba, kwa msaada wako saidia watu wako, saidia taifa lako Bwana, saidia taifa lako Bwana. Ongeza msaada ndani ya kazi ya huyu mama, ongeza msaada ndani ya hii familia, ongeza msaada wako mwenye biko wanatosha machozi Baba, ongeza msaada wako kwa maisha ya huyu dada mwenye ajue wapi aanzie, wapi aishie. Baba, ongeza msaada wako Baba. Baba, ongeza msaada wako kwa jina la Yesu.
Weka mikono yako miwili juu niombee. Tarutilia maombi kwanza, isema: E Mungu, E Mungu wa tumaini, E Bwana, unioneshe rehema zako, nioneshe rehema zako mwisho wa mwaka, nikikaribia mwisho wa mwaka, nioneshe rehema zako. E Bwana, utupe ushindi, utupe kumaliza mwaka huu kwa baraka, wala si kwa machozi, wala si kwa machozi. E Mungu, E Mungu wa tumaini, utuoneshe rehema zako mwisho huu wa mwaka, tunapokaribia mwisho wa mwaka, tuoneshe rehema zako kwa jina la Yesu. Weka mkono juu. Baba uliyeniita, Mungu wa maagano, Mungu wa rehema zote, Elohim, nakuja mbele zako sikia leo nikikuonesha mahitaji ya watoto wako wamealeta mbele zako siku ya leo, wasikie. Wako watu walikuja hapa na mahitaji ya kazi, waone huruma, wakumbuke sasa, wape ushuhuda, wakumbuke sasa Baba, ukafungula malango ya kazi. Kenye mimi naamini Baba, wenjo unapanaka, haiko circumstances zenye tuko ndio zinaweza kuzuia kufanya. Baba, we mwenye ulilisha Israeli mana katika jangwa, balilia wakasema tunasikia hamu ya nyama, lakini Musa ukamwambia ndabapatia nyama mwa hii jangwa. Musa akakwambia Baba, hata tukichinja mifugo yote tuko nayo haiwezi tuenea. Mungu ukasema ndabapa nyama mpaka itabatokea mapua. Uliifanya ndani ya jangwa, ulileta mvua ya mana. Maana yake majira haiwezi kukuzuia kupana na kufanya. Sino Israeli wasingelikula mana katika jangwa, wasingelikula kwale katika jangwa, maana mikate yenye ilikuya mpaka wakajiuliza nini hii, nini hii? Baba, mwisho huu wa mwaka achilia baraka maisha watoto wako zenye watajiuliza, wanasema hii nayo ni nini? Hii nayo ni nini? Hii kazi nayo ni nini? Imetoka wapi? Hii ndoa nayo ni nini? Baba, achilia faraja maisha ya mtu mpaka mtu ashuhudie aseme hii nayo ni nini? Uiachilie maisha yetu na ndani ya familia zetu, ndani ya kanisa lako, kwa jina la Yesu. Amen. Shangilia Yesu. Kuna mtoto tombea, jina yake mtoto jina yake Junior Bonne. Karibu, karibu. Lete mtoto. Pastor, mkuye. Ule mtoto yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nataka niwakumbushe ya kwamba magharibi kuanzia 15h tuko na programu. Na programu tuko nayo, tuko na ibada ya uponyaji.